Mtoto wangu alilawitiwa, ana umri wa miaka 3. Nilienda kituo cha polisi cha Murieti.
Mtoto tena.
Nilienda kituo cha polisi cha Murieti. Nilipofika wakanipa PF3, nikaenda hospitali. Mtoto wangu kupimwa akakuta amelawitiwa na sio mara moja. Na kituo cha polisi nilipoenda hajafuatilia kesi yangu, nikifika ni kunifukuza na kunigombeza.
Unamfahamu askari aliyekuwa anakufukuza?
Nawajua wote, sema kwa majina siwajui.
Lakini kwa sura unawajua.
Ndiyo, na walipokamatwa watuhumiwa wamelala siku moja wakaachiwa, na walipoachiwa wanaambia ndo haza kutembea na maskari, kama una nyota kutembea na maskari utabaki sana. Na mtoto wangu ana umri wa miaka 3, nafunga pampers, anajisaidia damu. Na juzi nilitishiwa kuuawa, nilipokuja hapa hivi wakanizuia kukuona wewe. Nilienda kule kwenye nani, kwenye dawati
Kwenye dawati la
la jinsia. Nilipofika kule nilipoeleza maskari, nikamwambia mimi sitaki kuonana na maskari wa Murieti. Kwa bahati nzuri askari wa Murieti alikuwepo pale, wakani nafasi, wakaniambia tunakupa nauli, nenda kituoni kule Murieti. Nilipofika Murieti wakaniambia kila siku nikurudi hapo, narudi unakuja kutafuta nini? Nikamwambia mtoto wangu anali kama hii, hamna hata huruma nyie, hamjazaa kwenda kila siku kuja kusumbua watu hapo, hujielewi wewe. Nikaondoka. Nilipoondoka hata rabi yangu walininyang'anya. Na juzi hiyo nilivyokuwepo hapa wakatuma maskari kuja kumkamata baba, alikuja kunitishia maisha, ananiambia ataniwinda, atanikatakata mapanga, na alikuja kabisa mpaka mlango ndo mama kaja kutingisha mlango, atakuniwa mimi na mwanangu. Alafu maskari naenda kituoni wananiambia ungesubiri mpaka pakuje, una haraka gani? Kaambia usiku ni mrefu, sasa hivi saa 6 mimi nikienda kuuawa. Wananiambia rudi nyumbani ukalae ndani mkamalizane. Nikarudi kesho asubuhi nilivyoenda wananiangalia, na askari mmoja akaniambia dada, nikiropokaji hujielewi. Nikarudi nyumbani, hamna alichofuatilia la yule mtuhumiwa aliyotaka kuniua hajakamatwa, wala kesi yangu haifuatiliwi na mtu yoyote, imenyamaziwa. Sasa hivi ni miezi 3. Mtoto wangu alilaitiwa tarehe 22 mwezi wa 3. Na mpaka sasa hivi mtoto wangu hajapona, na dawa inipa za uongo ninazo hapa, zote za kumtibu mtoto. Na hata hospitali nilipoenda walimpima mtoto hospitali 2. Wanipeleka Murieti, majibu akatoka ni kweli. Wakaniambia tutaamini vipi? Wakamleta Montimeru. Kumleta Montimeru mtoto wangu akapimwa, yule daktari akaniambia ni kweli, lakini majibu mengine hakutoka. Mimi nilifukuzwa pale ndani. Nikaambiwa toka, wewe utaenda kutangaza mambo kule, kati ni hadharani, mtaani watu wanajua mtoto wangu amefanya kitendo kama kile, alafu majibu ya mtoto wangu anapewa mtu mwingine. Alafu nilipoenda kuulizia dawa za mtoto, naambiwa tuliambiwa ni siri usiseme. Mtoto wangu ameharibiwa kiasi kile, naambiwa ni siri. Wabaki tu kunigombeza kwa sababu sina ndugu ananifuata kituo cha polisi, unaniona tu mimi, unanionea.
pole. Basi hata nimkabidhi nani?
Na hapa sasa hivi wameniona, maaskari wa Murieti wako hapa, wameniona wakapiga simu kule kituoni, ndio sasa hivi wananitafuta.
Wako hapa.
Ni wajanja, wale Arusha wazuri sana. Hamna mtu anafuatilia kesi. Wale Arusha wazuri sana Murieti.
Mheshimiwa, hata ishu yangu ndio hivyo mheshimiwa,
Wana upendeleo, ni kula hela za wanawake.
Wewe kaa tu hapo.
hata mimi niko peke yangu, sina ndugu, kila nakwenda nakataliwa bwana. Wamepima wameona ni halali, nyumba yangu imebomolewa, lakini nyumba yangu imebomolewa na majambazi.
Haya basi, takupa nafasi. Akisema mwenzenu mmoja tupate majibu yake.
Naomba nisaidie mheshimiwa, hakuna anayenisaidia kwa sababu
Kama ambavyo wewe ukisema na wewe upate nini?
nyumba yangu imebomolewa na imejulikana
Majibu, si ndio? Haya basi, kaa, tutakupa nafasi.
Naomba nisaidie baba.
Kaa, tutakupa nafasi.
Na kesi za kulawiti watoto Murieti zimejaa na hamna mtu anafuatilia.
Liaga. Basi hamna, kama huna hela ni kuteseka na kunyanyasika, hamna mtu anakusikiliza. Hela ndo mbele Muriet, bila hela usaidiki.
Na mimi ni kama isho dada sasa hivi ndo
Na hata jana waliniambia tulisikia ulienda kwa mkuu wa mkoa, wakakagua faili la mtoto wangu, yule daktari aliompima mtoto wangu
Haya, tunafanya hivi, dada tulia, tulia. Kila mahala lazima tuende kwa utaratibu. Hata ungelikuwa wewe unaongea, akiongea mtu mwingine hujapata haki yako, unajisikiaje? Nilisema mwanzoni ya kwamba mambo yanaumiza, lakini yanahitaji moyo wa uvumilivu. Wanaweza wakachukua kila kitu, lakini mada Mungu amekupa uhai, iko siku moja anaweza akabadilisha kile walicho nacho wao na kile atakachokupa wewe, tofauti yake ikaonekana. Na kwanza, Muriet siko hapa jiji.
Ndio.
Haya, tunaye mkuu wa wilaya ya Arusha Jiji na tunaye OCD wa Arusha Jiji. Ninawapa masaa 24, mkuu wa wilaya na OCD, tafuteni wahalifu, nataka hatua kali za kisheria ichukuliwe. La pili, askari wale wote waliokupa kauli ambao sio nzuri, fanya ufanyavyo nijue majina yao.
Sawa.
La tatu, nitakupa na namba yangu ya simu.
Sawa.
La tatu, OCD, hakikisha ulinzi wa udada. Jambo la nne, RMO kote alikopita mtoto wake akapimwa, nataka hiyo ripoti. Na la mwisho, nataka dawa za mtoto wa miaka 3 aliyelawitiwa apewe dawa aweze kupona.
Sawa.
Kwa kwenye hili na maelekezo ya mambo matano tumemaliza.
Asante, nashukuru.
Mungu akupiganie.
Sauti kidogo.
Kwa jina naitwa Janeth Simeon, nakaa geti la mbao.
Shika vizuri basi, balance sasa, sogea mbele kidogo.
Mtoto wangu alilawitiwa, anadaiwa miaka 3.
Unasikika hapo sasa.
Nilipeleka kesi yangu polisi.
Kesi umeshafutwa.
Nilipeleka kesi yangu polisi, nikachukua PF3 nikapeleka hospitalini.
Basi haina shaka. Mwanasheria wa mkoa mzee.
Lakini katika kumpeleka mtoto hospitalini hamna kilichoendelea chochote.
Mzee wala sina shaka. Ah, sawa. Bahati nzuri ofisi ya mkuu wa mkoa imeshakusikia, na Azania ni benki ambayo na imani wako watu wazuri, pia ndani yake wote
Maaskari ni kunigombeza na kunitukana na kunizungusha. Wananiita mimi kiropokaji. Hivyo yani.
Na mara baada ya sasa ya kuonana na mkuu wa mkoa na kuzungumza naye, umeambiwaje na unajisikiaje?
ni wamoja. Hata ubaya uliopo tutashirikiana nao mabosi wa Azania kuwamaliza.
Najisikia faraja kwa kweli, kwa sababu
Kama ulivyosikia sehemu wako wazuri na wako
Amekwambiaje mkuu wa mkoa? Tukumbushe.
ameniambia baada ya masaa 24
ila ubaya wa watu usipake matope ya
Baada ya masaa 24.
wakaletwe na nitaweka ulinzi kwangu.
taasisi yote. Kwa hiyo naomba mwanasheria hapa atakupa ratiba, atawaita Azania benki,
Na waliofanya tukio hilo unawafahamu?
Ndio nawafahamu.
mtakaa nao kitako na wao na imani utaweza kuisha hizo zako 40 ngapi?
Na ni maagizo gani sasa ambayo yametolewa? Jaribu kutuelezea kwamba waliofanya hilo tukio
Yaani dada, usikate maneno katikati, tusimulie kama ulivyokuwa unasimulia.
Alafu mimi naomba
ni maagizo gani ambayo yametolewa na mkuu? Tuhadisie.
Ilitolewa maagizo kwamba baada ya masaa 24 wakamatwe, waletwe.
basi haina shaka. Basi mzee wangu atakusaidia. Hapa sasa tulipofikia hapa kuna kiporo nacho cha mzee wangu pale.
Baada ya masaa 24 waletwe.
Na nimeona kuna maagizo mengine pia, umepewa namba ya mkuu wa mkoa pamoja na
Mzee nilimpa
Nimepewa namba ya mkuu wa
mwakilishi wa OCD.
nafasi akaenda kupitia mahakama.
mkoa na nimeambiwa niwekewe ulinzi.
Natamani mambo yaishi jamani, sio
Unajisikiaje sasa kwa hivi sasa kabla ya kuja na mara baada ya kusikilizwa, unajisikiaje sasa hivi?
Najisikia amani kwa sababu naamini mtoto wangu atapata msaada na haki yake atapata.
Unatoa wito gani ama unawaambia vipi wanawake wenzako ambao watoto wao wamepitia madhila kama ya mtoto wako lakini wanaonekana kama wamekata tamaa?
Wasikate tamaa, Mungu yupo. Wamwamini Mungu, msaada upo.
Mtoto anatakiwa matibabu. Nimeona pia kuna mambo ya kimatibabu ambayo mkuu wa mkoa amekuahidi. Ni mambo yapi?
Kumtibu mtoto, zipatikane dawa za mtoto.